Vipi ndugu mtazamaji wa B Mambo TV, huko nami mkali wako Msatiki MJda, baadhi wangu wanapenda kuniita Vasco Timida kama jina la utani, kwa ukiniita hivyo utakuwa haujakosea. Na leo katika pitapita zetu tumeamua kutimba tena kule ule msitu wa Amazon. Hapa tumetokea kupata bahati kukutana na dancer ambaye ni Alex almaarufu kama Afande Piano. Bwana, tupo naye hapa na kuna mengi mastori ambayo tunatarajia tupige naye kwa siku ya leo. Kuwa nami sambamba ili kujua mengi kutoka kwa Afande Piano. Mambo vipi kaka?
Safi safi kaka.
Inakuwaje?
Kama kawaida.
Mazingira?
Unyamwezi kaka.
Shemeji wanasemaje huenda?
Shemeji, mashemeji.
Yeah.
Mashemeji zangu wako vizuri.
Au sio? Bwana, labda tuzungumzie tukisikia Afande Mapiano ama tukisikia jina Alaska tunakuwa tunamwona mtu gani?
Unamuona tu mtu wa kawaida ambao ni kawaida tu kwa kila mtu.
Yeah, okay.
Ila ukimchukulia kawaida ndo nakuwa kawaida kwa vile unavyochukulia, yani ambavyo uchukulie sasa ndo nakuwa mimi.
Ya, maana tukisikia jina Alaska inatuchukua mtu wa kawaida sana.
Kawaida tu.
Kitu gani ambacho hapendi Alaska?
Alaska mara nyingi sana hapendi sana kuvimba, hapendi sana dharau, yani hapendi tu kuonewa ovyo ovyo, yani kifo.
Okay. Na huenda labda Afande Mapiano tukimwona katika mazingira ya location, ni kitu gani ambacho huwaga anakipendelea sana kukifanya pindi anapokuwa location?
Afande Mapiano akiwa location napendelea sana kufanya kitu ambacho mwenyewe ambao unamtazama lazima ufurahi. Before anaegemea sana nini kufanya furahisha, kuegemea sana nini, yani kutengeneza tu mambo mazuri ambayo mtu mwingine akiona anasema kwamba hapa kweli kuna kitu kizuri kinaandaliwa.
Okay.
Ya kushawishi mashabiki.
Asante sana.
Yeah.
Ina maana Afande Mapiano ni mtu ambaye yupo hiza sana na watu.
Yeah, kawaida.
Nafikiri kwamba katika mfumo ambao watu wanazungumza kwa hapa nafikiri tunzo mwaka 2024 ili tufike huko ili tuende kwenye tunzo mzima ambayo imeandaliwa. Wewe kama wewe unawaambia nini mashabiki ambao wanapenda sana kufuatilia kazi zako?
Ya, mimi nawaomba tu wazidi kunipa nguvu kwa kuchukua sanaa katika sanaa. Sijui sijawahi toka 2000 na ngapi sijawahi kupata ushindi wowote au tuseme tuzo yoyote ile sema kwamba hii ndio ya kumappreciate Alaska au Afande Piano ifanye vizuri, sijawahi. Kwa hiyo ikitokea kwamba hizi hapa naweza kuandaliwa kwamba nikachukua moja au mbili au tatu au zote, ndo nikaingia kwenye usawa wangu sasa, ndo nikaanza nikasema kwamba mimi sasa ndo naanza kuhesabu kazi hivi, sijaanza kazi.
Okay.
Ndo nikaanza sasa kwenye ujao wa kazi, nikaanza kufanya kazi.
Okay.
Yeah.
Ina maana tutegemee kupata kitu kizuri kwa Afande Mapiano.
Ndio kabisa, mtarajie muda wote.
Au sio?
Yeah.
Okay, tuzungumzie jambo la kidogo la uzushi kuhusiana na tuzo hii ambayo imeandaliwa. Nafikiri kwamba kila sasa hivi madensa wapo wengi sana ambao wanatokea kupambana kuhusiana na kitu hichi ambacho kimeandaliwa, na baadhi ya wengi wanasema kwamba Afande Mapiano labda wanaenda upande mwingine. Na wewe kama Afande Mapiano, kuna kitu gani ambacho huenda labda unaweza kuwaambia watu ambao hususan sana ni watu ambao wanapenda sana kufuatilia vitu unavyovifanya kutokana na hali nzima ambayo inatokea kwa sasa hivi? Wewe kama wewe mwaka 2024, wewe kama wewe huenda labda ikitokea Afande Mapiano akupata hichi kitu, kama wewe unaweza kutuambia nini?
Ikitokea kwamba mimi kwa mfano sijapata nitaumia sana, kwa sababu so niongelee sijui ndo majigambo au manini, hamna. Nitakuwa nimeumia sana na mashabiki wengi sana wanaonikubali lazima umie, kwa sababu kwa mwaka huu mimi ndio nimeonyesha kwamba kuna kazi baada ya kazi kwa madansa. Mimi ndio nimeonyesha kwamba kuna kazi baada ya kazi, na nitazidi kuonyesha kazi baada ya kazi wakiendelea kunipa macho na kunisupport pia. Yeah.
Na vipi kuhusiana na mazingira? Nimeona kwenye mazingira ya baadhi ya kitu ambacho kinafanyiwa hapa kama location, lakini pia nimeangalia katika vitu vinavyofanyika nimeona tu madensa, na wewe kama wewe sijakuona katika perform ya densa kwenye muziki, lakini nimekuangalia kwenye mazingira ya hapa, kitu gani ambacho huenda kipo hapo? Naona tu madensa wako, lakini wewe sikuoni.
Oh, ukiona madansa wangu pia utakuwa umeniona mimi, kwa sababu wale ni madogo zangu, so kila kazi ambayo mimi nitakiwa nafanya nao. Kuna kazi kama unavyonionaga mimi nafanyaga mimi mwenyewe binafsi, na zingine nitakiwa pia nina waachia wenyewe wanafanya binafsi, kwa sababu nikizoea sana kufanya nao nitakuwa nawapotoza, kwa sababu siku ambayo mimi nitakuwa sipo, wakienda kufanya wenyewe nitakuwa na fail. Nitakiwa siku moja moja nakuwa nakuja kuwachunguza hivi kweli kazi nao hapa wadogo wafanye wenyewe kweli wanaweza hawawezi. Ndio kitu ambacho nataka niwazoeshe madensa wangu.
Ndio kitu ambacho unataka kuwazoesha.
Ndio.
Okay, tukimsikia Afande Mapiano, nafikiri kwamba ni mtu ambaye baadhi ya watu wanaongelea sana kuhusiana na style ambayo umekuja nao mwaka 2024 kuanzia mwezi wa kwanza mpaka kufika kwenye kipindi hichi. Ni style moja ambayo ina utofauti sana na baadhi ya wengi wanaizungumzia kuhusiana na style ambayo umekuja nao kama style ya kukata mauno, mambo mengine. Hivi style ile ama ubunifu ule umeutoa wapi?
Kaka, kwanza mimi siongopei dance ya kukata mauno, ni dance ambayo haishigi vibe ulimwenguni.
Yeah, okay.
Haishigi vibe kwa ukiona mtu sijui anakucheza, yeye yule dansa tu wa mauno, dansa nini, unajua wewe ndio dansa wa kidunia. Sababu duniani kote kunaga dance ambayo ina power na ina nguvu.
Kama kiuno. Kwa hiyo naweza nikakicheza hapa nikapata watu. Nikacheza huko nikapata watu. Popote pale lazima nipate watu. Kwa hiyo ukiniletea pigo zako za kishamba sijui nini na nini na kukanyaga kwenye watu. Na msanii ni watu. Ukiona watu wewe sio msanii. Ndio mimi naelewa hivyo. Ukiona watu wewe sio msanii. Kwa hiyo niseme kwamba idea hiyo niliipata kwa watu ambao niweza kuwafuatilia na kupenda kazi zao, nikasema kwamba mtu nikijaribu kucheza kama hivi naamini kwamba atatengeneza kitu fulani. Na pia nikajaribisha, Mungu Asumani kanisaidia, kanipa bidii na nguvu ya kufanya hicho kitu, nikakijaribisha.
Ili tufike ukingoni tumalizie na jambo la mwisho kama challenge fulani hivi. Afande Mapiano kama Afande Mapiano, nguo gani ambazo wewe kama wewe upendi kuzivaa?
Da, katika maisha mimi sijui kama kuna nguo ambayo mimi sitaki kuivaa.
Okay.
Sijui kama kuna nguo ambayo mimi sitaki kuivaa. Nguo ambayo mimi sitaki kuivaa sijui kama ipo. Sijui sina nguo ambayo sitaki kuivaa.
Au sio?
Zote mimi nazivaa.
Asante sana. Okay, labda unaweza kuambia mashabiki zako neno la mwisho?
Ya, mimi nawapenda ndugu zangu, na sio mkubwa sio mtoto, kikubwa niombe tu mzidi kunisupport. Mimi ni kijana wenu, nitaendelea kupambana, kujituma, kujaribu kupambania nafasi hii na sana hii hapa kupanda dance hapa nyumbani nyumbani Kambi Nyarugusu. So niwaombe tu mzidi kunisupport. Kazi yetu sote, kwa mafanikio yangu yaone kama ya kwako. Naamini utafanya mengi na mambo yataenda kuzidi kuwa mengi.
Okay.
Yeah.
Neno moja kuhusiana na B Mamba TV.
Ya, B Mamba TV nawapenda pia kwa wafuatiliaji wa B Mamba TV, kama hujafanya kusubscribe, fanya kusubscribe, like na comment ili uzidi kupata matukio yote ambayo tutakuwa napanda hapa B Mamba TV. Tuko pamoja sana, nawapenda pia.
Asante sana. Okay, asante sana ndugu mtazamaji wa B Mamba TV, tulikuwa naye hapa ndugu yangu Afande Piano alimaarufu kama gisi unavyoelewa wewe mwenyewe. Bwana, sina mengi ya ziada wala mengi ya kubonga. Amekuambia kwamba mwaka 2024 anahitaji kuonesha kitu tofauti sana kama gisi ameongea yeye mwenyewe binafsi. Sina mengi ya ziada. Kauli mbiu tu ukisizia stand basi ujue BC itakuacha. Ili squatch, kumbuka kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata manyama yetu kibao. Sina mengi, wacha nikuambie chao.